Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi usiku ya leo kuchangia kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kutumia fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa kazi ambazo wanazozifanya. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, michezo duniani ndio inayotumika kutangaza nchi na utalii. Leo ukizungumza Brazil, ukisema Brazil unajua kuna ile timu ya taifa ya Brazil. Lakini Brazil imetangazwa kupitia michezo. Mheshimiwa, ukizungumza Ujerumani, hata mtoto mdogo wanawajua wachezaji wa zile timu. Ukizungumza Afrika, unaweza ukajua Egypt, Misri, ukaijua Nigeria, ukaijua Ghana kwa performance nzuri. Michezo inatangaza nchi, hata kuongeza utalii na kipato cha nchi. Michezo, Mheshimiwa Spika, kwenye michezo hatujawekeza vya kutosha. Hatujawekeza kwa manufaa ya taifa hili. Tukitaka tufanikiwe kwenye michezo na tukitaka tufanikiwe kwenye kupata kipato kupitia michezo, uwekezaji kwenye michezo unatakiwa uwekezwe kwa namna moja ama nyingine. Moja, Mheshimiwa Spika, tuondoe au tupunguze kodi kwenye vifaa vya michezo. Tukipunguza kodi kwenye vifaa vya michezo itasaidia wananchi wengi kuweza hata kununua mpira. Mpira mmoja, Mheshimiwa Spika, mpira mmoja ubora, ile mpira mmoja ambao ni bora 60,000. Vijana wa vijijini kwetu wanatumia masandarusi. Wanawezaje kukuza na kukilinda kipaji chake kama vifaa havipatikani? Na kuvipata ni kwenye watu wenye uwezo. Lazima tupunguze kodi kwenye vifaa vya michezo. Mheshimiwa Spika, tunayo ile Sports Center pale Dar es Salaam ya Jakaya Kikwete. Ni moja Tanzania nzima. Halafu unataka michezo ikue. Sports center zile zinatakiwa ziwepo kila mkoa katika nchi hii na ikiwezekana kila wilaya. Utakuza sekta ya michezo, utaibua vipaji. Mheshimiwa Spika, vinginevyo tutakuwa tunazunguka na kudanganyana. Ni lazima tuondoe kodi, tuwarahisishie, sababu sekta ya michezo haiwekezwi na serikali, itawekezwa na watu binafsi ambao wataweka hizi sports center, wataweka academy, wataweza kuweza kununua vifaa vya michezo, jezi, mipira na vitendea kazi pale. Turahisishe kuondoa kodi, tuwarahisishie wawekezaji wa sekta binafsi wawekeze kuwa na academy nyingi, tutazalisha wa vijana wengi, sio kwenye mpira wa miguu tu Mheshimiwa, hata michezo mingine. Ukipunguza kodi itaturahisishia kusonga mbele, otherwise tutakuwa tunapiga mark time. Mheshimiwa, mimi binafsi niwapongeze wasanii, wanafanya vizuri. Nimpongeze Diamond, nimpongeze Alikiba, nimpongeze Harmonize, Rava Rava na wengineo. Hawa vijana Mheshimiwa, tunatakiwa hata tuwape nishani katika taifa. Hawa vijana Mheshimiwa, kupitia mziki wamekuwa maarufu Afrika. Kupitia mziki wameitangaza Tanzania. Leo Kiswahili kinaweza kuimbwa Afrika. Kiswahili. Hawa wanafanya kazi nzuri na kubwa. Lazima tuangalie vijana hawa wanavyofanya vizuri kwenye sekta hii ya sanaa ya kuimba. Sasa huku wamefanya vizuri, je, wamewezeshwa?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, hiyo yote kuna kila mmoja na mchango wake kwenye sekta hii. Ndio maana tunasema wasanii mpaka wamefika hapo wamefanya vizuri sana, hasa kwa sababu ya vipaji vyao. Wanatutangaza Mheshimiwa Spika, leo ukienda nchi zingine Tanzania utasikia Diamond, Alikiba, Harmonize, wanatutangaza hawa vijana. Na kutangazwa ni unatangaza nchi, hata watalii kuja tunapata kipato. Lazima tuangalie tunawekezaje kwenye sekta ya michezo kuhakikisha kwamba tunatangaza taifa hili. Leo Mheshimiwa Spika, nikikwambia katika Afrika ziko dabi 5 bora Afrika, dabi 5 maarufu Afrika. Ya kwanza ni Cairo Derby, Zamalek na Al Ahly ya kwanza. Ya pili Casablanca Derby, Raja Casablanca na Wydad Casablanca. Ya tatu ni Tunis Derby, Club Africans na Saint Tunis. Ya nne ni Soweto Derby kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Ya tano ni Kariakoo Derby. Afrika derby 5 Kariakoo dabi ipo, Simba na Yanga. Mheshimiwa Spika, watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Uganda, watu wanatoka Kongo, Zambia, watu wanatoka mpaka Ulaya kuja kuangalia dabi ya Simba na Yanga. Mheshimiwa Spika, tusizichezee hizi timu, tuziimarishe, tuziboreshe, zinatangaza nchi zetu. Kitendo kilichotokea juzi hatukifurahi sana kwa sababu mechi ilikuwa inatambulika inachezwa saa 11. Mheshimiwa, timu moja ikaingia mitini. Sasa hili na lenyewe ni tatizo. Mtu anatoka Kenya anajua mechi saa 11, unabadilisha na kuwa saa 2 usiku.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo tusipoteze ladha ya michezo hii. Kama tunaweza kuwatoa watu nchi za watu kuja hapa, wewe unaahirisha kienyeji yenyeji, sio kitu rahisi. Mechi ile ni mechi kubwa. Mheshimiwa, leo unaona uwekezaji wa Azam kwenye tasnia hii ya michezo, hasa kuonyesha ligi kuu. Kwanza binafsi nampongeza sana Azam kwa kitendo chake cha kuwekeza mzigo mkubwa bilioni 220. Mheshimiwa, hili ni jambo la kupongezwa na tunahitaji kumlinda kuhakikisha kwamba anafanya kazi hii kwa uzalendo mkubwa. Mheshimiwa Spika, kutangaza ligi yetu inaonekana Rwanda, Zambia, Burundi, ndio maana unapata watu wanakuja. Isingeonyeshwa watu wasingekuja. Kwa hiyo unaweza kuona impact. Sasa serikali na wadau lazima tuone. Kingine kimegusiwa hapa, namna gani ambavyo mpira unavyoendeshwa. Mheshimiwa, lazima tuwe na shirikisho ambalo halina unazi. Mimi naweza nikawa na timu yangu, lakini linapofika suala la kusimamia michezo, usiweke unazi wako kwenye michezo, usipendelee. Tumeona baadhi ya viongozi wa shirikisho wamekuwa na upendeleo kwenye kusimamia ligi. Tumeona kesi zikisimamiwa, wengine wakishtakiwa, kesho wanakaa kikao, hukumu inatoka. Wengine wakipeleka kesi, mzee, mpaka leo kuna kesi ya Morrison ilipelekwa na Yanga pale, mpaka leo miezi 7 hamna hukumu, hamna kikao, viongozi wanajifanya kama hawaoni vile. Hili ni jambo la aibu. Hatuwezi kuona jambo hili linaendelea kuendeshwa kienyeji yenyeji as if kama vile shirikisho la timu moja. Haiwezekani. Lazima shirikisho lisimamie haki za timu zote. Jana tumeona wanaenda kupewa zawadi viongozi na vilabu vilivyopanda ligi kuu. Wakati wanapewa, kocha mmoja anakwenda pale, amekuwa kocha bora wa ligi daraja la kwanza, anatoa mkono kwa kiongozi mkubwa wa shirikisho. Kiongozi yuko biza na mambo yake, hataki kutoa mkono. Amebeba zawadi, anaenda kumpa tena mkono. Kiongozi yuko bize. Mara ya kwanza isokee, mara ya pili tena kiongozi mkubwa wa shirikisho. Ni aibu. Tusiweke unazi kwenye mashindano yetu. Hii haiko sawa, ni ubaguzi.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, tupunguze upendeleo, tupunguze unazi, tupunguze hata marefa. Sasa umekuwa inabidi ukipendelea timu fulani una halali, ukicheza mechi fulani unakuwa na wakati mgumu, hauwezi kwenda. Mheshimiwa Spika, ili kuleta ubora wa ligi yetu, haki inatakiwa itendeke na isimamiwe. Kingine Mheshimiwa Spika, kwenye hii hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona kuna mashindano ambayo CAF wameyalaunch hivi karibuni ya Intercontinental School, wanaita Intercontinental Inter-School Championship. Mheshimiwa, ni mashindano ya Kiafrika ambayo shule za sekondari zitashiriki mashindano hayo kwa Afrika. Sisi nafasi yetu kama Tanzania tumejiposition vipi kuweza kuchukua hii fursa na kuweza kupeleka vijana wetu kwenda kushiriki kwenye mashindano hayo? Mheshimiwa Waziri na timu yako, lichukueni hili, sijaona kwenye hotuba yenu, lakini chukueni hili mkalifanyie tafiti ili muweze kuona mnapeleka hizi timu ambazo zinashinda kwenye timu za UMISETA. Mpeleke hizo timu, kama ikiwa Dar es Salaam, kama ikiwa Tabora, mpeleke. Naamini Tabora mwaka huu tutachukua ili kombe la UMISETA kwa Tanzania. Mheshimiwa, kingine ambacho napenda kuchangia ni waombe tu wabunge wenzangu kwamba kipindi tunapokaribia kampeni huwa tunachezesha sana ligi za mpira kwenye majimbo yetu. Niwaombe hii tusiiache, tuiendeleze. Itatusaidia kuinua kiwango cha michezo kwa vijana wetu, hasa tunapotoka. Tuwe na mashindano, kama tutashindwa kwa mwaka mmoja basi Baada ya mwaka mmoja tunafanya ligi za vijiji, ligi za kata, ligi za wilaya, itasaidia kuboresha.
Asante sana Mheshimiwa Seif Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha mchango wangu na kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kwa mchango mzuri. Tunakushukuru sana. Naona Yanga wanalalamika sana, hawataki mtu acheze tarehe 3 mwezi wa 7. Baada ya mkuki wa juzi wa Namungo sasa wanahangaika kweli kweli. Mheshimiwa Seif, pole sana.